Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi hata naona nikae hapa ndio nyote tuonane mzuri, ama namna gani? Haleluya. Unajua nimetoka juu, nimewaona nyinyi ni wengi na nikasema sasa badala nikae ndani hapa, watu wengi wanakuja, wanajua. Nimefurahia sana. Praise God. Nataka nikasome maandiko katika kitabu cha Yohana. Nataka nisome maandiko katika kitabu cha Yohana 11, nitaanzia mstari wa kwanza ama nitaanzia mstari wa 4. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Mstari wa 10 na kitabu cha Yohana mlango wa 11 mstari wa kwanza. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana mahamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye akampaka mafuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale alipokuwamo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu, bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Alisema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari za mauti yake, nao walidhani ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa, nami nafurahia kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko, ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua yoyote yale utakayomwomba Mungu atakupa. Bwana asifiwe sana. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Nikiruka mstari wa 30, mstari wa Wa 38. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba naye Yesu akapata habari kwamba Lazaro alikuwa mgonjwa, lakini ule wakati hakuenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akangojea mpaka Lazaro alipokufa. Lakini maandiko inasema ya kwamba wakati Lazaro alikuwa amekwisha kukufa, watu walikuwa wamekwisha kukaa karibu siku 4. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Yesu akaambia wanafunzi wake, twendeni. Wakamwambia, twende tukakufe pamoja naye. Alipofika pale akasema, mmemweka wapi? Mlimweka wapi? Wakasema, Bwana, ananuka. Kama vile watu wa siku za leo, ukimwambia hii shida inaweza pona kanisani, anakuangalia kwa macho tu na anasema hiyo inakaa kama uongo, anasema ni kama unajidanganya. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe unamwambia unaweza ukapona, lakini yeye hawezi akaamini hilo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Andiko inasema ya kwamba Lazaro alikuwa amekwisha kukufa siku ile, lakini Yesu hakuangalia ni siku ngapi alizokufa. Alienda akijua ya kwamba yeye ndiye ufufuo, akaenda akajua ya kwamba yeye ndiye suluhisho. Alipofika pale akasema ya kwamba mumemweka wapi? Akaenda kwa lile kaburi, akaenda akamwambia Yesu, akamwambia Zakayo, toka huku nje. Akatoka yule ambaye alikuwa amefungwa sana. Nasema na mtu ambaye hali yako imeuawa, masomo yako yameuawa, ndoa yako imeuawa, kazi zako zimeuawa, biashara zako zimeuawa, maisha yako ulipeza uzima mzuri tangu ulipokuwa na ile mimba ya kwanza mpaka leo hii bado unateseka. Lakini leo Yesu anasema ni shida gani ambayo inakusumbua? Usiseme imechukua muda gani. Yule dadake alisema ya kwamba hii tatizo, huyu mtu amekwisha kuwamo siku 4 ananuka. Yesu akamwambia, nimekuambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Chochote ambacho kimekufa kwako mchana wa leo, kile ambacho adui aliua kwenye maisha yako, hata kama ni nyumba ama ni ndoa ama ni watoto wako, ninasema kitapatikana tena kwa jina la Yesu Kristo. Maisha ambayo walichukua ya zamani, nyota ambayo walibeba ya nyumba yako, maisha yako ambayo walichukua tangu zamani, wakaweka kwa pango, wakaweka kwa uchawi, wakaweka kwa mizimu, wakaweka kwa majini, wakaweka kwa mazingaombwe.
Amen.
Mungu anasema yuko wapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haijalishi shida yako imechukua miaka ngapi, lakini nina neno moja kutoka kwa Mungu ya kwamba leo utatoka hapa ukiwa mzima, utatoka hapa ukiwa unashangilia, utatoka hapa ukiwa na wimbo, utatoka hapa ukiwa kiumbe kipya, utatoka hapa ukiwa mtu mwingine, utatoka hapa mpaka majirani watashangaa.
Amen. Amina.
Yule aliyekufa akatoka kwa kaburi. Alipotoka kwa kaburi wakasema afunguliwe sanda. Waliochimba kaburi ili uingie wajitayarishe kuingia wao.
Amen.
Walioenda kwa uganga na uchawi ndio biashara yako ifilisike, wajitayarishe kufilisika wao.
Amen.
Walioenda kwa uchawi na uganga ili ndoa yako iharibike, wajitayarishe ndoa zao zikiharibika.
Amina.
Waliojitayarisha ndio watoto wako wawe zuzu shuleni, wajitayarishe watoto wao wawe zuzu shuleni katika jina la Yesu Kristo. Waliojitayarisha ili ya kwamba uwe fukara, wewe wajitayarishe wawe fukara wao katika jina la Yesu Kristo. Anayechimba shimo ataingia mwenyewe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Achimbaye shimo atafanya nini?
Ataingia mwenyewe.
Achimbaye shimo atafanya nini?
Ataingia mwenyewe.
Achimbaye shimo kanisa atafanya nini? Haleluya!
Amen.
Sema chochote kilikufa
Chochote kilikufa kwenye maisha yangu
kwenye maisha yangu leo na kifufuke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
leo na kifufuka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Sema kila roho uliyetumwa uje usambaratishe ndoa yangu, familia yangu, kazi yangu, Wewe roho una masikio, kuanzia leo, kuanzia leo, toka kwa maisha yangu, toka kwa maisha yangu, na kuanzia leo, na kuanzia leo, mimi nitabarikiwa, mimi nitafanikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila roho uliyetumwa uje usambaratishe ndoa yangu, familia yangu, kazi yangu. Wewe roho una masikio, kuanzia leo, kuanzia leo, toka kwa maisha yangu, toka kwa maisha yangu, na kuanzia leo, na kuanzia leo, mimi nitabarikiwa, mimi nitafanikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Na kila mpango anaoupanga shetani kinyume na maisha yangu, kuanzia leo, kuanzia leo, shetani, shetani na maajenti wako, chukua kilicho chako na uondoke kwangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Na kila mpango aliyopanga shetani kinyume na maisha yangu, kuanzia leo, kuanzia leo, shetani, shetani na maajenti wako, kilicho chako chukua na ondoke kwangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Shida yoyote iliyokuja ikupitia angani na irudi ikiwa angani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Shida yoyote iliyokuja kupitia angani na irudi ikiwa angani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, sio mimi nitakayetafuta pesa, ni pesa zitanitafuta mimi katika jina la Yesu.
Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, sio mimi nitakayetafuta pesa, ni pesa zitanitafuta mimi katika jina la Yesu.
Sio mimi nitakayetafuta kazi, lakini kazi itanitafuta mimi.
Sio mimi nitakayetafuta kazi, lakini kazi itanitafuta mimi kuanzia leo.
Kuanzia leo, sio mimi nitakayetafuta ndoa, lakini ndoa itanitafuta mimi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ndiyo nitakayetafuta, lakini ndoa itanitafuta mimi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, ninavunja kila maagano yaliyowekwa kwa mizimu, yaliyowekwa kwa kaburi, kwa kaburi.
Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, ninavunja kila maagano yaliyowekwa kwa mzimu, yaliyowekwa kwa kaburi, kwa kaburi.
Na kuanzia leo, na kuanzia leo, ninatoka nikiwa mzima mzima.
Na kuanzia leo, na kuanzia leo, ninataka nikiwa mzima mzima.
Walionikamata, walionikamata wakasema imeisha, wataniona nikifanikiwa, wataniona nikifanikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Walionikamata, walionikamata mkasema maisha, wataniona nikifanikiwa, wataniona nikifanikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nataka upate kama dakika uombe tu, mwambie tu Mungu, kuanzia leo ninavunja maagano ya uchawi, navunja maagano ya mizimu, maagano ya uganga. Mwambie tu Yesu, leo ninavunja hiyo maagano kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kulinda. Baba Yesu, navunja maagano ya uchawi, maagano ya waganga.
Prayer, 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 prayer in the name of Jesus. Mwambie tu Bwana, mchana wa leo ninavunja hiyo maagano.
Bwana Yesu, navunja mpango yote ya wachawi, ya waganga. Bwana Yesu, nenda Jehova na nenda Baba ukangeuze maisha yangu, maana hakuna Mungu aliye kama wewe.
Mwambie tu Bwana, mchana wa leo, ila kila maagano yote ambayo walipanga kwangu, hiyo maagano ninaivunja kwa jina la Yesu Kristo.
Mchana leo Jehova, navunja maagano yote waliopanga kwangu Baba yetu kwa
Walionitupia roho za mauti zitoke, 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 zitoke kwa jina la Yesu Kristo.
toke, toke kwa jina la Yesu.
Ng'oa kila roho ya mauti katika jina la Yesu Kristo.
Ng'oa Bwana Yesu, ng'oa roho za mauti katika jina la Yesu.
Mwambie Bwana, ninang'oa hizo roho za mauti, nang'oa roho ya kukosa kazi, roho ya kukosa kufanikiwa, ng'oa, ng'oa hizo maroho katika jina la Yesu Kristo.
Ng'oa Bwana Yesu, ng'oa Yesu, ng'oa Yesu, ng'oa Yesu katika jina la Yesu.
Mwambie tu Bwana mchana wa leo, usinipite.
Bwana, mchana wa leo usinipite Bwana, naonekana maishani yangu Jehova. Nenda kanitakasa, katakasa familia yangu Bwana Yesu.
Mwambie tu Bwana mchana wa leo, ninaomba usiniache, usinipite Bwana, usinipite unapozuru watu wengine, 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 katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu kanipiganie katika maisha yangu Bwana. Ukanipea maisha yaliyo mazuri, maisha ya raha Bwana Yesu. Na usinipite Bwana Yesu unapozuru wengine Bwana Yesu, enda nasi Yesu Kristo.
Pokea sifa Bwana Yesu na heshima, kwa maana Mungu unastahili.
Pokea Yesu
Baba yangu, ninasema Mungu, hakuna aliye kama wewe.
kama wewe Jehova. Bwana Yesu, ndio Yesu.
Fufua kanisa hii Bwana, fufua watu wako hawa Bwana.
Fua watu wako Bwana Yesu.
Wengine wamekuwa wanaota ndoto za mauti kila mara, wengine nyumba zao Bwana zimewekwa kuzimu, kazi zao Bwana zikawekwa kuzimu, hata biashara zao hawafanikiwi, hata kwa kazi zao Bwana Yesu hawafanikiwi.
Bwana Yesu, enda ukaziondoe kwa jina la Yesu. Ndio Yesu. Ndio Bwana Yesu. Ndio Bwana Yesu. Ndio Bwana Yesu.
Lakini mchana wa leo Bwana Yesu amekuja kwako, wamekuja kwako kwa jina la Yesu.
Ndio Yesu. Ndio Bwana Yesu.
Naomba Bwana usiwaache, naomba Yesu usiwaache, Yesu usiwaache.
Bwana Yesu. Usituache Bwana Yesu. Usituache Yesu.
Ondoa kila takataka za mwovu shetani, ondoa kila uchafu wa mwovu shetani, ondoa kila giza ambalo liko kwenye maisha yao, ondoa kwenye matatizo yote Bwana wanayopitia kwa jina la Yesu Kristo.
Ondoa Bwana Yesu. Ondoa uche. Ndio Yesu. Ondoa Bwana Yesu. Jina la Yesu Bwana Yesu.
Bwana ukawafungue, Bwana ukawatetee, Bwana ukawasaidie katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Ondoa, ondoa takataka za wachawi Bwana Yesu.
Wengine Bwana Yesu atakapotoka mahali hapa, wapigiwe simu Jehova Mtakatifu, wapate simu za baraka, wapate simu za baraka, simu za kazi, simu za ndoa, simu za pesa, simu za kazi, simu za biashara, simu za wateja.
Ndio Yesu. Ndio Bwana Yesu. Ndio Yesu.
Yesu Bwana akawasaidia leo.
Ndio.
Yesu Bwana akawatetee siku ya leo.
Ndio Yesu katutetee Yesu.
Yesu Bwana akawapiganie katika jina la Yesu Kristo.
Katupiganie Bwana Yesu.
Bwana Yesu, ninasema Mungu ni asante.
Asante Yesu.
Pokea sifa Bwana na heshima, kwa maana Mungu unastahili.
Pokea sifa Bwana Yesu.
Na ni kwa jina lake Yesu Kristo Mwokozi wetu Bwana tumeomba na tumeshukuru.
Amen.
Amen. God bless you. God bless you. God bless you. Mungu awabariki sana. Awabariki sana. God bless you. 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 Na mbarikiwe sana. Naye Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki.